بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Rajab mwaka 1446, katika darsa ya tafsiri ya Imam Sa'di rahimahullah ta'ala. Kikao kilichopita tulianza kusoma tafsir ya Suratu Takwir na tukaeleza tarjama yake, kisha tukaieleza hii sura kwa ujumla, na tukaahidi kwamba leo insha Allah taala tutaanza kusoma maneno ya Imam Sa'di rahimahullah taala katika kuieleza Suratu Takwir, haswa kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 14. يقول الله سبحانه وتعالى: إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. Tulieleza hizi aya kwa ujumla, na leo kama tulivyotaja tuanze kusoma neno Imam Sa'di katika kuzieleza hizi aya 14 za mwanzo. Qala rahimahullah ta'ala: إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت، إلى قوله علمت نفس ما أحضرت، أي إذا حصلت هذه الأمور الهائلة، yatakapotokea mambo haya makubwa, tamayyaza alkhalqu, waja siku hiyo watapambanuliwa na kila mmoja kuwekwa pamoja na wale ambao ni mfano wake. Watatofautiana siku hiyo watu. Wa'alima kulla ma qaddamahu liakhiratihi wama ahdarahu fiha min khairin wa shar, na watu wote watajua, kila mmoja atajua kile alichokitanguliza kwa ajili ya akhira yake na alichokihudhurisha siku hiyo katika khairi au shari. Watu wakiwa wasubiri hisabu yao, wasubiri Allah subhanahu wa ta'ala apitishe hisabu. Kila mmoja siku hiyo, mimi na wewe na yule na yule, itakuwa yapita katika akili yake mambo yote yale aliyofanya duniani, ajaribu kukumbuka yale ya kheri aliyofanya, na atayaona yale ya shari pia, na yote yataletwa mbele yako, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vitabu vitagawiwa kwa watu, kila mmoja atapewa kitabu chake. Siku hiyo hapata kuwa na mtu ambaye hajui kusoma. Hapa duniani yawezekana kuna watu wakipewa kitabu, shika soma, hajui kusoma, hakusoma, hajui kusoma. Lakini siku hiyo kila mmoja wetu atajua kusoma na ataambiwa iqra kitabaka, soma kitabu chako mwenyewe. Kafa binafsika alyawma alayka Hasiba. Kwa hakuna mtu atakayekusomea, kila mmoja atasoma kitabu chake mwenyewe na atajua kusoma siku hiyo, aone matendo yake yote aliyofanya. Kwa siku hiyo mwanadamu atajua kile alichokitanguliza kwa ajili ya siku hiyo katika kheri au shari. Wadhālika annahu idha kana yawm alqiyama, na hiyo ikifika siku hiyo, ikiwa siku ya kiyama, tukawaru ash-shamsu ay tujma'u wa tulaffu wa yukhsafu al-qamaru wa yulqayani fi an-nar. Siku hiyo jua litakusanywa na kukunjwa kunjwa, na mwezi kadhalika utakamatwa siku hiyo. Wayulqayani fi an-nar, kisha hivi viwili vitatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Bimaana watu wa motoni wataadhibiwa mbali na ile adhabu ya moto wa Jahannam, kadhalika watatupiwa jua kule ndani na mwezi, waadhibiwe nao pia hivi. Na wapo wale walioabudu jua, walioabudu mwezi, watakuja kujua siku hiyo kumbe hivi haviwezi kunifaa chochote leo. Na watu wa peponi siku hiyo hawataona jua wala hakutakuwa na usiku na mchana ndani ya pepo. Sallallahu yaj'alna min ahli aljanna, hapata kuwa na usiku na mchana kama vile vilivyo duniani, sababu watu wa peponi hawalali. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yamutun wala yanamun, hawalali. Na kutolala kwao hakujamaanisha kuwa kuna upungufu kama ilivyo hapa duniani. Leo hapa duniani lau kama mtu atakosa kulala hapa duniani, basi atakuwa mgonjwa, lazima apate matibabu ili alale. Lakini ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa kulala ni akhul maut, ni ndugu yake mauti, kwa ni upungufu ule, watakuwa watu wa peponi hawana upungufu huo na hawachoki. Wakiwa ndani ya pepo hawachoki. La yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub. Kwa watu wa peponi hawachoki kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni katika sifa ambazo binadamu hana hapa duniani, lakini kesho akhira watakaoingia peponi watapewa sifa hizi, watapewa nguvu hizi. Kwa hiyo watu wa peponi watakuwa wao wastarehe, starehe ambayo haimchoshi mtu, daima wako katika starehe. Asa jua na mwezi vyatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu watu wa peponi anasema la yarawna fiha shamsan wala zamharira, hawataona katika ile pepo jua, hawana haja na jua, wala hawataona baridi, baridi kali, hakuna kitu kama hicho. Hakuna siku watu wa peponi wataona kuwa hali ya hewa ya leo kidogo iko baridi ama kidogo iko joto, iko sawa sawa kulingana na wanavyohitajia kabisa. Hakuna kitu peponi ambacho mtu aweza kulalamika kabisa, mpaka kinywaji anachoagizia kunwa. Allah subhanahu wa ta'ala sema qaddaruha taqdira, kitapimwa kwa kipimo ambacho kadri ya nafsi yake anavyotaka, haizidi hata tone moja. Ukasema kwa hii nzidi, wacha mmalize tu basi, ishazidi sasa, wacha mmalize. Hakuna kitu kama hicho. Ujiwano mtu wa peponi kulingana na vile anavyohitajia, imepimwa kwa kipimo hicho. Tukizungumza pepo tutamaliza, lakini nilikuwa nataka kusema kuwa hapa watu wa peponi hawana usiku wala mchana, itakuwa ni kwenda tu hivi, waishi namna hiyo. Fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun. Kwa watakuwa katika shughuli nyingine wao, shughuli zao huko, habari ya wana na watu wa motoni na adhabu wanaoadhibiwa. Sallallahu alaihi wasallam.
Wa idha an-nujumu nkadarat ay taghayyarat wa tanatharat min aflakiha, na nyota zitakapopukutika, bimaana zitabadilika, zianze kuanguka kutoka katika sehemu yake ambayo iko leo. Wa idha aljibalu suyirat ay sarat kathiban mahila, na majabali yatakapokuwa tifutifu la mchanga. Haya majabali tunayoona leo ambayo yana salaba magumu, haya majabali siku hiyo yatakuwa tifu la mchanga, likipigwa na upepo tunaondoka. Qala thumma sarat kal'ihni almanfush, kisha baada ya kuwa kama mfano wa tifu la mchanga, yale majabali yatakuwa kama mavumbi yanayopeperushwa. Yani ukiangalia zile sufi zile zinaposhambuliwa, zile kal'ihni almanfush, zile sufi zinaposhambuliwa kisha ukaja upepo mkali, namna zinavorushwa kwa wepesi kabisa, ndivyo majabali yatakavyokuwa siku hiyo. Mambo yabadilika. Qala thumma taghayyarat wa sarat haba'an munbatha. Kwa hivyo kal'ihni almanfush takuwa kama mfano sufi zilizoshambuliwa zarushwa na upepo, kisha zitakuwa haba'an munbatha. Hapa ndio sasa mavumbi yanayopeperushwa na upepo. Wa uzilat an amakiniha, na majabali yataondolewa kutoka katika sehemu yake. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku hiyo itakuwaje na haya majabali? Allah akateremsha, wayasalunaka anil jibali, wanakuuliza kuhusu majabali, faqul yansifuha rabbi nasfa fayadharuha qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Siku hiyo hii ardhi Allah atayavuruga haya majabali, hayatabakia chochote, utakuwa ni uwanja wa moja kwa moja. Hii ardhi hii itakuwa ni uwanja wa moja kwa moja, hakuna milima wala mabonde. Waona huko watu wamewekwa katika ardhi haina mlima wala mabonde, la tara fiha iwajan wala amta. Kwa hiyo watu siku hiyo watakuja kuikuta ardhi namna hiyo, hakuna mlima wala mabonde, imenyoroshwa kabisa. Wa idha al-isharu uttilat ay attala an-nasu yawma'idhin nafa'isa amwalihim allati kanu yahtamuna laha. Siku hiyo ngamia waliona mimba watu watawawacha, na Waarabu walikuwa wakithamini sana yule ngamia akiwa katika hali kama ile, sababu ni mali ile. Na hapa ni kuonyesha kwa watu siku hiyo watawacha zile mali zao ambazo zina thamani kubwa sana sasa hivi hapa duniani, wataziwacha. Vile walivyokuwa na ihtimamu navyo hapa duniani, watakuwa hawana tena ihtimamu navyo siku hiyo. Kwa vile utakavyofunguliwa katika dunia, vile ambavyo utakavyokuwa una mali nyingi, una vitu ambavyo vya thamani, siku hiyo utaona ni upuzi vyote. Siku hiyo utaona havina maana kabisa. Na vile utakavyobakia na hii dunia, wewe jua tu siku moja utaiacha tu. Qala عطل الناس يومئذ نفائس أموالهم التي كانوا يهتمون لها ويراعونها في جميع الأوقات, vile walivyokuwa wakivichunga katika nyakati zao zote. Siku hiyo sema fajaahum ma yudhhiluhum anha, likawajia jambo ambalo litawasahaulisha mambo haya, tasahau yote. Fanabbaha bil'ishar وهي النوق التي تتبعها أولادها. Asema wa idha al-ishar uttilat, akatanabahisha na ishar, asema nao ni ngamia wanaofuatwa na watoto wao, ninasema ni ngamia mjamzito.
Wa hiya anfasu amwali al-arabi idhaka indahum, na ndiyo mali iliyo na thamani kabisa kwa Waarabu wakati huo. Kwa hiyo akatanabaisha na mfano huu ala ma huwa fi ma'naha min kulli nafis, haimaanishi kile kilichotajwa hapo, la, kuwa kila ambacho chaingia katika maana haya kilichokuwa na thamani pia chaingia katika haya maelezo. Kama vile watu watawachangamia walio wajawazito au walio na watoto na vinginevyo katika vilivyokuwa na thamani katika ulimwengu watu wataviwacha. Kwa tupigie mfano, kwa mfano una gari yako leo unaithamini, umeinunua kwa bei ya ghali sana, na wengine ununua kwa ajili ya kujionyesha, sababu ndio dunia ilivyo, watafakhurun bainakum. Siku hiyo ataiwacha, haitakuwa na maana yoyote mbele yake. Wa idha alwuhushu hushirat ay jumi'at li yawm alqiyamati, siku hiyo wanyama watakapokusanywa kwa ajili ya siku ya kiyama. Liyaqtassa Allahu min ba'dha li ba'd, ili Allah alipe kisasi kwa baadhi yao kwa wengine. Wanyama bwana pia watalipwa kisasi. Kwa nini afanye hivyo? Wayuri al-ibada kamala adlihi, ili awaonyeshe waja wake ukamilifu wa uadilifu wake. Hapo hamjahesabiwa, mwaona wanyama pia walipizwa kisasi. Yule aliyemfanyia vibaya mwenzake alipizwa siku hiyo. Sasa ikiwa wanyama wako hivi, sisi tutafanywa nini? Itakuwaje habari yetu? Hatta innahu yaqtassu lishati aljamma min ashati alqarna thumma yuqalu laha kuni turaba, mpaka ataletwa mbuzi au kondoo yule ambaye hana pembe, alipigwa na mwenzake ambaye ana pembe. Yule atapewa pembe ambaye mlipize, ampige yule mwenzake kama alivyompiga huko duniani. Na hawa ni wanyama jamani, ambao sisi tunasema hawana akili. Siku hiyo watalipwa. Hakuna dhulma, la dhulma liyawm, hakuna dhulma leo. Hakuna kitu kilichodhulumiwa hapa duniani kitakwenda bure. Lazima kila ambacho kimemdhulumu mwenzake katika wanyama kitalipiziwa kisasi. Na wanadamu waangalie hivi, wao na yule, ikiwa mbuzi na kondoo wafanywa hivi, sisi tutakuwaje? Itakuwa waonyesho. Kisha waambie wale wanyama wakishalipizana, kuni turabu, kuweni mchanga, basi hesabu yake ishakwisha, hawana pepo na moto. Na ndio pale kafiri atakapoona hali ile atasema ya laitani kuntu turaba, laiti na mimi pia ningelikuwa kama wale mchanga. Wa idha albiharu sujirat ay uqidat fasarat ala 'idhamiha naran tatawaqqadu, na siku hiyo hii bahari mnaoiona na ukubwa wake, wallahi utakuwa ni moto wa waka. Watu wamezoea kuwa moto ukiwaka wachukua nini? Wachukua maji wazima, sio? Siku hiyo hizi bahari tunazoziona hizi itakuwa ni moto. Unapakukimbia wapi? Ukimbilie wapi? Bahari za wakamo zote zitakuwa ni moto. Wa idha an-nufusu zuwijat ay qurina kullu sahibi amalin ma'a nadhirihi, siku hiyo kila aliyefanya matendo atawekwa na mfano wake aliyefanya matendo kama yake. Bimaana washirikina watawekwa pamoja na washirikina wenzao, kama vile watu wema watawekwa pamoja na watu wema wenzao, watakuwa pamoja. Fajumia al-abraru ma'a al-abrar wal-fujjaru ma'a al-fujjar, kwa hiyo wema watawekwa pamoja na wema na waovu watawekwa pamoja na waovu. Kwa hivyo kuanzia hapa duniani tafuta rafiki mwema ambaye atakuelekeza kwenye kheri, ili kesho uwe pamoja na yeye. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza katika kitabu chake, Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqin. Siku hiyo wale wanaopendana hapa duniani marafiki, baadhi ya wao watakuwa ni maadui wa wenzao, isipokuwa wacha Mungu. Tafuta rafiki mcha Mungu, huyo ndiye atakayebakia na wewe mpaka siku ya Kiyama katika ile kheri aliyokuwa nayo. Siku hiyo mtu muovu aliyekuwa rafiki wa mtu muovu mwenzake wakisaidia na kufanya uovu katika kuacha swala na mengineo katika maovu wanaoyafanya. Hebu fikiria wewe, yule rafiki yako yule ambaye alikuwa hapa akikusapoti katika ule uovu unaofanya, sina bwana pesa za starehe fulani za marungi, hatukua akupa bado nini bwana, bigiji sijui nini, hatukua sigara, tukua vuta kula, time ya swala ina neno, tuko pamoja mzee. Huyo huyo siku hiyo, siku ya Kiyama, atajuta yule aliyemfanya rafiki mtu muovu. Ba'dhum li ba'dhin adu, watageuka maadui wakubwa baadhi ya wao kwa wengine. Thumma yawma alqiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'dhin wa yal'anu ba'dukum ba'dha. Yale mahaba yaliokuwa hapa duniani ya kirongo yale, watu watageuka, watakuwa kila mmoja mlani mwenzake, hakuna tena urafiki. Hata wale watu wa motoni, wale walioongoza wenzao katika uovu, kila mmoja siku hiyo atakuwa yomchongia mwenzake. A'udhu billah, wallahi watu wa motoni waingizwa, kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kila kukiingia umma walani wengine, kila mmoja mlani mwenzake. Hivi ndivyo itakavyokuwa hali za watu. Kwa hiyo watu watagawanywa siku hiyo kulingana na amali zao. Wakheri watawekwa na wakheri, waovu watawekwa na waovu, bado basi. Na pia katika inaoingia katika maana wa idha nufusu zuwijat, asema wazuwija almu'minuna bilhuri al'ain walkafiruna bishayatin. Siku hiyo waumini wataozeshwa hurun ain, wale wanawake wa peponi walio na uzuri ambao hauna mfano wake. Wacha tu namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoeleza, ajabu bwana, ajabu sana. Kwa hiyo wataozeshwa watu wa peponi hurun ain. Allah sema kaamthali lu'lu'il maknun, mfano wao ni kama lulu iliyo katika shaza lake bado safi kabisa. Waozeshwe watu wa peponi wazuri. Haya bwana, yani lau kama mmoja katika hur ain atatema mate yake tu kwenye bahari, yale maji yatakuwa matamu, kama alivyoeleza Mtume sallam katika uzuri waliokuwa nao. Haina haja niende sana hapo ndani, kumbe vijana hapa takuoa hawajaoa, ifanye ni bidii. Pengine ukikosa kosa humu usikose basi pokote. Hapa nsubra tu, huku kwetu nsubra tu, upigwa kelele mpaka ukakoma, taabu tu huku kwetu, kule tofauti. Aya, wa hurun ain kaamthali al-lu'lu'i al-maknun kadhalika wazawwajnahum bihurin ain. Anayefungisha na kuwaweka pamoja zile ndoa nani? Rabbul Izzati subhanahu wa ta'ala. Siku hiyo qala kadhalika wazawwajnahum bihurin ain. Na huku makafiri watawekwa pamoja na mashaitani, potelea pote huko ndani ya moto wa Jahannam. Sallallahu alaihi wasallam. وهذا كقوله تعالى وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. Mfano wake ni kama hii aya, kuwa watakuwa wakielekezwa watu wa motoni makundi kwa makundi, yani na mfano wa jamaa wenzao walivyokuwa katika kufuru, wote wapelekwa pamoja. Na upande wa pili, Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, na watu wema upande huu wapelekwa wale waliomcha Allah, sallallahu ja'alna minhum, hao watapelekwa kwa makundi wenda peponi. Ndio niliwauliza watakuwa na mazungumzo gani siku hiyo? Unajua, nikupe mfano, labda pengine nikukaribishie uelewe. Ikiwa kuna mahali kuna karamu, kisha wanafunzi tu wale waliofaulu kwenye mtihani wachaguliwa, wewe na wewe na wewe na wewe, watu wangapi? 10. Hawa ndio waliopita. Kisha sasa nyinyi mmeandaliwa mambo mazuri, mwaelekezwa kwenye ile sehemu, hamjui mmeandaliwa nini, sio muelewa? Hebu fikiria wale watu watakuwa na furaha gani huku waelekea waenda kupokea kile walichoandaliwa. Kisha kule kuna vyakula aina mbalimbali, na kuna wengine makuruku kwa imefeli kule, imekaa kule kando kando. Watakuwa wakoje wale? Hii ni mfano mdogo tu wa kidunia dunia tu. Wale waliofaulu wale wakiwa waelekea, leo mmeandaliwa kweli na kuna mazawadi kule mmewekewa nzuri nzuri, watakuwa wazungumza nini pale wakiwa waelekea? Sasa wewe tasawwar wale watu wa peponi ambao Allah sema ashabul jannati humul faizun, wale waliofaulu wale washuka bwana, waelekea wapi? Peponi bwana. So waanza kuzungumza pale huku wenda zumara, makundi kwa makundi, wako pamoja kama vile wale watu waovu wamewekwa pamoja. Uhshuru alladhina dhalamu wa azwajahum, hapa sina wake zao na mfano wao. Wale waliodhulumu wakusanyeni pamoja na mfano wao kama walivyo wao. Wa idha almaw'udatu su'ilat wa hiya allati kanat aljahiliyya aljahla wa hiya allati kanat aljahiliyyah aljahla taf'aluhu min dafni albanati wa hunna ahya min ghairi sababin illa khashyata alfaqri. Hawa ni wale watoto wa kike ambao waliuawa na kuzikwa wakiwa hai. Watu walikuwa makatili wakati wa jahilia, na si wote, lakini nataka tuelewe, si watu wote wa kijahilia walikuwa wakizika wanawake. Maana kama ni hivyo kungelikuwa na wanawake tena, wangezaliwa tena watu. Lakini kulikuwa na baadhi ya watu waovu sana katika jahilia, mpaka wakizika watoto wao wa kike wakiwa hai. Lakini hapa kuna kitu nataka nitanabaisha kidogo, nitatoka nje. Kuna kisa ambacho chatolewa sana na watu bila kutanabahi kuwa ni taan kwa huyu sahaba. Mshawasikia watu wakisema Umar wakati mwingine Ibn Khattab radhiallahu anhu aonekana yuwacheka, mara aonekana yuwalia, yani ankaa kando peke yake yuwacheka mara yuwalia. Jamaa wamuuliza, wewe mbona saa nyingine hucheka peke yako mara walia? Asema huwa nikicheka nakumbuka ule ujinga tuliokuwa nao wakati wa jahilia, nilitengeza sanamu la tende, kisha lile sanamu la tende nikapigwa na njaa njiani nikaanza kulila. Sasa kwa nini sikufikiria na mla Mungu wangu nikamla wote? Basi huwa anacheka na kulia, asema nalia. Na kuna wengine basi huongeza nalia nikikumbuka nilimzika mtoto wangu wa kike wakati wa nini, wa jahilia. Tena alikuwa nikichimba lile kaburi lake, ule mchanga ukiingia kwenye ndevu pia yuanisafia, ni katili ya Omar, yani hivyo anisafisha ndevu zangu na mimi namtupa ndani na namzika. Kadhib. Hiki ni kisa kimetungwa na Rafidha ili waharibu sura ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Pamoja na kuwa lau kama angelikuwa amefanya itakuwa ni wakati wa nini, wa jahilia, lakini ni uongo, si kweli. Binti yake Umar ni Hafsa, mbona hakumzika? Angelikuwa anamzika wakati huo, na anzaliwa wakati kabla yeye kuingia katika Uislamu. Lini, wapi? Lakini hii yazungumzwa ili kuchafua tarehe ya Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Tusema kuwa si watu wote wa jahilia walikuwa wakiwazika watoto wao, ni baadhi ya watu walikuwa wakifanya hivyo, na Umar hakuwa katika hao, hakufikia huko. Taib, turudi hapa. Hawa watoto waliozikwa Hawakuwa na sababu yoyote ya kuwazika isipokuwa eti kuogopea na kuchelea umaskini. Na kadhalika yule mtoto hawezi kusaidia chochote katika boma, hawezi vita, hawezi chochote. Fatusalu, wataulizwa hawa mabinti wadogo, bi ayi dhanbin qutilat, kwa dhambi gani wameuawa? Na huu mfano nimewapa juma lililopita nikazungumza, mtu aweza kuuliza mbona waulizwe wao si waulizwe wale waliowaua? Haimaanishi hivyo. Nikakupa mfano kama we mtoto wako amepigwa nje, akaja pale kwako kwamba mimi nimepigwa, umpigwa umfanya nini wewe hata upigwe? Umeona? Pamoja na kuwa waijua sababu pengine, ukaenda na yeye mpaka kwa yule aliyemfanya kile kitendo cha kumdhulumu yule mtoto, kwamba wewe umfanya huyu amfanya nini mpaka apigwe? Wewe umfanyaje mpaka upigwe? Yaani unakosa gani wewe mpaka upigwe? Ili kumuonyesha yule aliyefanya kile kitendo kuwa amefanya kitendo kiovu, hakuna sababu yeye kumfanyia hivyo. Wa idha almau'udatu su'ilat, wa min alma'lum annaha laysa laha dhanbun, yajulikana kuwa wale watoto wa kike wadogo hawana dhambi yoyote. Walakin hadha fihi tawbikhun wa taqri'un liqatiliha, lakini hapa ni makemeo makali sana kwa wale waliowaua. Waulizwa, mmekosea nini nyinyi mpaka mkauawa? Sasa wewe uko pale, kwa mfano mtu aulizwa, wewe ulifanya nini mpaka akakupiga huyu? Ah, wajua bwana alikuja hivi, asije ndo aweza kujieleza. Hapo utaeleza nini? Hana makosa yote mtoto. Wa idha as-suhufu ay al-mushtamilatu ala ma amilahu al-amiluna min khairin wa shar, na siku hiyo nyaraka ambazo ndani yake muna yale walioyafanya wale waliotenda amal katika khairi na shari, nushirat, zitakapo sambazwa na kutawanywa kwa watu, wafurriqat ala ahliha, kila mmoja akapewa, watu wakagawiwa nyaraka za amali zao au vitabu vya amali zao. Faakhidhun kitabahu biyaminihi wa akhidhun kitabahu bishimalihi au min wara'i dhahrihi, kuna wale watakaochukua vitabu vyao kwa mkono wao wa kuume, mkono wa kulia, sallallahu ja'alna minhum. Na kuna wale watakaopokea vitabu vyao kwa mkono wa kushoto, tena nyuma ya maungo yao, ule mkono wa pindo ukupokee. Utapokea utaki usitaki kwa mkono wako wa kushoto. Sasa basi mimi nitakuzuia ili haiwi kheri, ni hivyo hivyo, utalazimishwa upokee namna hiyo. Nasallallahu alafiyata wassalam. Wa idha as-samaa'u kushitat ay uzilat, na mbingu zitakapobambuliwa na kuondolewa, siku hiyo zitakuwa hazina nguvu hizi mnazoziona. Kama qala ta'ala, wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bilghamami wa qala yawma natwi as-samaa'a ka tayyi as-sijilli lilkutub, na kama vile kinavyokunjwa kitabu, mbingu zitakunjwa siku hiyo. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamati, tumehitaji aya jana katika kitabu tauhid. Was samawati matwiyatun biyamini. Kwa hivyo mbingu siku hiyo zitakunjwa kunjwa. Kutakuwaje huko juu? Wataona watu siku hiyo. Sallallahu alaihi wasallam. Wa idha al-jahim su'irat ay uqida 'alayha fasta'arat waltahabat iltihaban lam yakun laha qabla dhalika. Siku hiyo ule moto wa Jahannam pamoja na kuwa ni moto, utazidi kuchochewa tena moto uwake zaidi, uwe wawaka ambako kuwaka kwake hakuna mfano wake kabla hapo. Na moto wa Jahannam si mwekundu, eh? Moto wa Jahannam ni mweusi, yani kuna giza ndani ya moto wa Jahannam, namna ulivyochomwa ukachomwa mpaka wageuka mweusi. Yani wewe ushaona moto wawaka si rangi nyekundu, si orange, ndo moto si? Si moto wa Jahannam. Ati moto watoa nuru, hakuna, giza tupu huko ndani, moto mweusi. Yani wewe waingia mahali ni adhabu alafu huoni.
Ushapigwa wewe fimbo na marungu hivi na hujui nani akupiga, mfano kwenye giza nini, yani watarajia wakati wote wewe uko kwenye dhiki. Watu wa motoni watakuwa na balaa. Naudhu billahi minan nar. Mtu akisikia mambo haya atakana muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala asimuonyeshe adhabu ya jahannam ni kali. Allah sema inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Kama kuna mahali pabaya kabisa mtu kuingia ndani ya moto wa jahannam, na anayezungumza maneno haya ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba ule moto. Mahali pabaya kabisa mtu kukaa ndani ya moto wa jahannam. Takana muombe sana Allah subhanahu wa ta'ala amwepushe nao. Wa idha aljannatu uzlifat, kama vile moto wa jahannam wazidi kuchochewa na kukokewa ukawaka zaidi. Wa idha aljannatu uzlifat ay qurribat lilmuttaqin, siku hiyo pepo wataletewa karibu wacha Mungu. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin wa burrizatil jahimu lilghawin, kama vile wao huku duniani walifanya matendo mema kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, malipo yao siku hiyo Allah atawakaribishia wao pepo. Hapa walijikaribisha na Allah wakajibidiisha katika kufanya mema, siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa malipo yao ya kujikaribisha na yeye atawakaribishia pepo, awaletee mpaka karibu yao. Alimat nafsun ay kullu nafsin liityaniha fi siyaq ash-shart. Hapa ikuja katika siyaq ash-shart. Alimat nafsun, kila nafsi, hakuna nafsi inayotoka. Alimat nafsun, kwa hivyo nafsi hapa ni nakira, imekuja katika siyaq ya shart, yaingia kila nafsi. Alimat nafsun ma ahdharat ay ma hadara ladayha min al-a'mal allati qaddamatha, kile kilichohudhuria kwake yeye katika matendo, ile nafsi iliyochuma na kukitanguliza kesho akhira. Kila mmoja atajua siku hiyo matendo yake, kama qala ta'ala wawajadu ma amilu hadira, yale walioyatenda watayakuta kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watayakuta. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su, siku hiyo kila nafsi itapata kile ilichotanguliza katika khairi imehudhurishwa mbele yao. Wama amilat min su, na pia ule uovu, ile nafsi iliyochuma ule uovu italetewa mbele yake. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, itatamani nafsi kuwa baina yake na ule uovu aliofanya kuna masafa marefu sana. Yaqulu al-Imam Sa'di, kumalizia al-Imam Sa'di sema وهذه الأوصاف التي وصف الله بها يوم القيامة من الأوصاف التي تنزعج لها القلوب. Na hizi sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amesifu nazo siku ya kiyama ni katika sifa ambazo hugonga nyoyo na kutia hofu na wasiwasi katika nyoyo zilizokuwa hai. Watashtaddu min ajliha alkurub, na siku hiyo, siku ya kiyama, kwa sifa hizi majanga yatazidi kuwa zaidi makubwa zaidi. Watartaidu alfarais wataumu almakhawif, pelekea mtu kutetemeka kwa hofu na hofu itatanda na kuenea. Watahuthu ulil albabi lilisti'dad lidhalika alyawm, na wale wenye akili wakisoma maneno haya hapa duniani yawahimiza kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya siku hiyo. Qala watasjuruhum an kulli ma yujibu al-lawm, na kuwakataza na kuwaweka mbali na kila matendo ambayo yatapelekea mtu anayafanya kulaumiwa katika mambo maovu. Walihadha qala ba'd as-salaf, sababu hiyo baadhi ya salaf wasema man arada an yanzura liyawm al-qiyamati ka'annahu ra'y 'ayn, yoyote anayetaka kutizama kiyama, ataka kuiona kiyama kama ambaye iko mbele ya macho yake, faliyatadabbar surata idha ash-shamsu kuwirat, basi na akae azingatie hii sura idha ash-shamsu kuwirat. Ukizingatia hii sura Utaona kiyama mbele ya uso wako, pengine asa huenda ikakupelekea ukarudi katika istiqama, katika usawa na njia sawa, na kujiepusha na njia za uovu. Insha Allah Taala vikao vitakavyokuja tutaendelea pale tulipoachia kuanzia fala uqsimu bil khunnas aljawari alkunnas idha ahyana Allah. نكتفي بهذا القدر، نسأل الله ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وألا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين.